Yaani mume wangu kweli unanipiga kisa wateja, mtoto wangu akitoka.
Atoke tu, tazama mwingine. Yaani unajibuje wateja vibaya hivyo?
Mwanamke anapigwa na kanga, ndo nini mimi kunitemia alama ya makofi?
Huo muda wa kutafuta kanga ninao. Hebu niache kabisa. Unajua kabisa hapa Oman tunakubalika kiasi gani na wateja wanavyotuheshimu, watuheshimu kiasi gani. Hawa ndo wanataka nguo za vitenge, hawa ndo wanakuja kuungisha wewe kilimo, hawa ndo wanakuja kuungisha wewe kila kitu. Unaanza kuwajibujibu ovyo. Unajua kabisa wanavyotuthamini, ila wewe unajibujibu tu ovyo. Kama mimba yako haitaki kukaa dukani, nenda nyumbani.
Nyo, siendi nyumbani, tutabanana hapa hapa unavyopenda Waarabu, kwani sikujui?
Mteja huyu hapa, naomba ukae kimya, tuliza mdomo wako nikaongee na mteja. Naona bidhaa ni nzuri. Karibu. Asante, asante. Kwanza kabisa mimi jina langu naitwa Kaijage Maximilian Mutakashobororwa Mutabingwa Muganzi. Ni bilionea na miliki kampuni ya kusambaza magari China, Dubai, Tanzania na kote. Nimeambiwa kwa hapa Oman mnakubalika sana na wateja wenu. Nimeelekezwa hapa kwamba ni sehemu naweza kupata nguo za vitenge kwa na shida nazo kwa nataka kufanya kitu. Karibu sana, karibu sana. Hapa umefika. Wataka nguo aina gani? Nataka niwashonee sare wafanyakazi wangu, kuanzia mlinzi, wafanyakazi wa ndani, dereva wangu wa jeti, dereva wangu wa benzi. Yaani nataka wote wawe na sare, maana nategemea ugeni wa rais wa Korea Kusini anakuja kuniona. Kwa hiyo sitaki wafanyakazi wangu waonekane wachafu. Usijali, hapa ndo umefika. Hapa ndo African Oman Beauty. Hapa ndo utapata bidhaa zako za kiasili kabisa. Hata hizo nguo za vitenge unazotaka zitashonwa vizuri. Utaona kasoro yoyote. Alafu nasikia harufu ya masichini. Ni wewe au ni yule binti kule? Sema nini niwaambie kitu. Hapa nimepapenda, naweza kupanunua nikajenga parking ya jeti yangu. Unasemaje wewe? Umeniita masikini?
Mimi nikiongea hapo na na mdomo, si salau hizo.